Nataka kuangalia of Moses. Moses is one of the most great and wonderful leaders in the Bible, the most humble leader in the Bible. Ai, mi ningepewa Wanaisraeli, hatungewahi fika Kanaan. Hiyo ni roho safi. Mimi ningepewa Wanaisraeli, hatungewahi fika Kanaan. Eh? Tungefika hapo Red Sea, hatujatoka Misri na mshaanza kufanya nini? Kutaka kurudi huko. Ningewarudisha tu huko, mbebe mawe na simiti, muendelee kujengea Farao nini yake, hekalu yake. Mimi ingekuwa wao mngefika. Ndio maana niliona there is something special God must have seen in Moses, na akasema the best person to lead them out of Egypt ingekuwa nani? Ingekuwa Moses. And Moses was a very good leader, and we are going to see some of the qualities in him. Na tutaangalia. So one of the books that best describes Moses is Numbers chapter 12 verse 3. Numbers chapter 12 verse 3. Ukifika mnasema amen. Ukishindwa kupata Numbers unasema God help me. Numbers chapter 12 verse 3. The Bible says, now Moses was a very humble man, more humble than anyone else in the face of the earth. There was no one else as humble as who? As Moses. The Bible has said, the Bible has spoken that there will never be anyone even more humble than what? Than Moses. Being humble ni nyenyekevu, si ndio? Kiswahili nasema basi mtu Musa alikuwa mnyenyekevu sana, mpole, mkarimu, asiye na haki ya kibinafsi, kuliko mtu yeyote aliye juu ya uso wa nini? Wa nchi. God looked and he said there would never be anyone as humble. Hakutawahi kuwa na mtu mnyenyekevu kama nani? Na Moses. Na akasema huyu mwenye ni mnyenyekevu, I will give the most stubborn people ever seen, and he will lead them. So hii verse yetu inatuambia nini? Numbers chapter 12 verse 3. What is it telling us about leadership? Inatuambia true greatness in leadership is measured by humility, not by the title. Ukubwa na ukweli wa kiongozi unapimwa na nini? Unapimwa na unyenyekevu, si kwa nini? Kwa cheo yenye uko nayo. Ni sawa, wewe ni first elder. Leo elders ni mimi na nyinyi. Ni sawa, wewe ni choir director. Lakini ukubwa wa cheo yako inapimwa na nini? Unyenyekevu wako. Moses is no, ameambiwa ni the greatest leader. Bible imesema he was the most what? Humble. He was the most humble. Your leadership is measured by your what? Your humility. Oh, and if there is one thing inapiganga chenge leaders wote, ni humility. They are never humble. So us who we now know that leadership is measured by humility, we should be even more what? Humble. So let us humble. Whatever seat or title you have, you need to be what? Humble. Because that is the measurement of your what? Of your leadership. Humility is not thinking less of yourself. Si ati sasa uanze kusema, oh, mimi siwezi, mimi sijawahi. Tutaona Moses akifanya hivyo at first. Unyenyekevu si kujifikiria mdogo, ni kujisahau mwenyewe. Ni wewe mwenyewe unafanya nini? Unachagua kuliko kujiweka juu, unajiweka wapi? Chini. A humble leader gives credit to others and takes responsibility for the failures. Do you do that as a leader? Kiongozi wa kwaya, watu wakiimba vibaya unasema haki ni makosa yangu, poleni. Ama unakunja shati unasema leo mtaniona. In fact, you will regret why you chose me as a what? As a choir leader. Do you do that? You see, a true leader takes on the what?
The failures. Anafunika uchi wa nini? Wa watu, anafanya nini? Anaongoza. Alafu wakiimba vizuri anasema it's not me, it's the choir. Pigeni kwaya nini? Hata kama ni yeye ameng'ang'ana usiku mzima kuandika hiyo wimbo, anasema ni nini? Ni choir. Pastor anasema it's not me. In fact, hii camp meeting ilipangwa na nani? Na watu wa Mbotela. See? Yeah. That is what a leader, a godly leader does. Do we do that? Do we have that level of humility? Ama sisi ni unapigania hiyo kiti alafu unaonyesha kila mtu wewe ni nani? Wewe ni boss. True leadership, the one that God demands of us, is leadership of what? Ni uongozi wa nini? Unyenyekevu. Mungu angesema yeye ni Mungu hataki mchezo, hakuna mtu hata sisi hata mmoja tungekuwa hai. He himself decided that it is okay. You have now sinned. Let me, acha nitoke kwa hii throne yangu nikuje hapo kwenye nini? Nyinyi mko, niishi kama mmoja wenu. A leader who left his throne in heaven came down to what? To humans. Isn't that true leadership? We need to expect humility from our what? Our leaders. What else does this verse tell us about leadership? Moses, a humble what? A humble leader. Your position does not define your relationship with God. God defines the relationship. Cheo chako hakikufafanui. Uhusiano wako na Mungu ndio inafanya nini? Na kufafanua. Wewe kama kiongozi uko na uhusiano na Mungu. Moses alikuwa na uhusiano wa karibu. Kwa Biblia nzima Moses peke yake ndo alikuwa amewahi ona Mungu uso kwa uso. Do you know how dangerous it is to see God face to face? Tunaambiwa even glory yake peke yake, his glory, si yeye, his glory ikikaribia tu hivi, wewe unakuwa nothing. You cease to exist because hii mwili yetu ni ya nini? Ni ya dhambi. Na yeye, he is so holy. For God, for Moses to even qualify to see God face to face right here on earth, he must be a humble leader, si ndio? So that means you have to have a close and personal relationship with who? With God. Kuna mtu atasema mi si kiongozi. Si wewe ni mama? Si unaongoza watoto wako? You are a leader of your what? Of your home. Aha, wewe ni deaconess. Hata kama wewe ni deaconess wa mwisho, wewe bado ni nini? Ni kiongozi. You're a leader. Whether you like it or not, there is some place where you do what? You lead. You leave instructions where you guide people. Even in church, when you're a member, you are leaders to everyone else that is younger than you. Wadogo wako wanakuangalia, wewe ni nani? Kiongozi. Kila mtu ni nani? Ni kiongozi. Na kila mtu ameitwa kuja kwa uongozi wake. It is not by accident that you are a leader. Leaders are chosen by who? By God. So let us learn more about Moses. Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11. The Bible inasema vitu mingi kuhusu Musa, so tutaruka hapa, turuke huko, tujue story yote ya nani? Ya Musa. Hebrews chapter 11. Asubuhi tulisema Hebrews chapter 11 inaitwa a wall of what? Wall of faith. It's wall of faith. That is where a decorated Christian who had faith anafanya nini? Faith yake inakuwa recorded hapo. So Moses also qualifies to be in the wall of what? Wall of faith. Are you there? Sijasikia amen. Aya, Hebrews chapter 11 verse 24. Hebrews 11:24. This is what the wall of faith says about Moses. By faith, Moses, when he had grown up, refused to be known as the son of Pharaoh's daughter. You know about the story of Moses, ndio? Wakati alizaliwa, Pharaoh alikuwa anaua nini? Anaua vijana wote wa nini? Wadogo wa kiume. Mamake akamweka kwa nini? Basket.
Kwa kikapu. Akamficha kwa nini? Kwa mto. Akamweka hapo. Sister yake Miriamu alikuwa anamchunga hapo nyuma ya nini? Ya nyasi. Akakuja akachukuliwa na nani? Binti ya nani? Ya Farao. Akamchukua kama nani? Mtoto wake. Akampeleka kwa hekalu ya nani? Ya Farao. So Moses alizaliwa, alilelewa kama nani? Kama mtoto wa mfalme, kumaanisha alivaa nguo za kifalme, alikula chakula ya kifalme, alisoma masomo ya nani? Ya kifalme. So Moses was raised a prince. He ate the good, he dressed the good. Na hata ukiona picha za Pharaoh venye walikuwa wanavaa dhahabu. So Moses alizaliwa hivyo. Lakini Hebrews inatuambia Moses aliamua kuacha hiyo yote, ahesabiwe kama Mhibrania kuliko kufanya nini? Kukuwa mtoto wa nani? Wa Pharaoh. Ingekuwa wewe ungeacha. Unakula vizuri, unavaa dhahabu, utapewa mali for free. If it were you, would you have left the palace and chosen to be counted as one of the slaves? Hebu fikiria. Ungeacha? Amngeacha? Aha. So Moses did this. Aliamua kufanya nini? Kuacha kuhesabiwa kama mmoja wa nani? Wana wa Pharaoh. The Bible says, by faith Moses, when he had grown up, refused to be called the son of Pharaoh's daughter because he preferred to endure hardship. He preferred to do what? To endure hardship for the people of God rather than enjoy the passing pleasures of sin. He considered the reproach of Christ. That is, he rebuked that he would suffer for his faithful obedience to God, to be greater wealth than all the measures of Egypt. For he looked ahead to the reward promised by God. By faith he left Egypt, being unafraid of wrath of the king, and he endured steadfast as seeing him who is unseen. Kwa imani. Kwa nini? Si rahisi. Ni kwa nini? Kwa imani Musa alipokuwa amekwisha kuwa mtu, akakataa kuitwa mwana wa nani? Wa binti Pharaoh. Akachagua kuonewa pamoja na akachagua kuonwa pamoja na watu wa Mungu kuliko kufurahia raha za dhambi za nani? Za muda. He chose to suffer with the people of God than do what? Than serve or be served in the palace. Unajua kwa palace unakohoa tu hivi, servants karibu 20 wanakuja hivi, na imagine servants 20 wanakuja, wanakuuliza tukupee maji, na kama ni maji unataka gani? Maji moto, maji baridi, yenye iko na ice, vuguvugu, yani kila hata in fact wanaleta zote. Sweat inaanguka tu hivyo, kila mtu anakuja na nini? Hata huko hata kujiogesha ujiogeshi. Unaenda tu hivi unasimama, wanakuja wanafanya nini? Wanakuosha, wanakuchagulia nguo. Hizi vitu ndogo ndogo zenye tunajifanyia. Hata ukitaka kulishwa unalishwa. Unavalishwa dhahabu. Unatoka nje unaambiwa huku kwote ni kwako. Na utaishi hivi milele. Egyptians walikuwa wanazika mtu na dhahabu yake. So ukikufa bado unaenda tu na mali yako yote wapi? Kaburini. Moses akasema hii yote achana nayo. Ukiona msichana mrembo unasema huyu ni mrembo, kesho ni bibi yako. Hata kama ni bibi ya mtu, kesho ni nani? Ni wako. Hakuna kung'ang'ana na mtu. You have the best of the best. Moses akaangalia hiyo. Alafu akaangalia Waebrania wale wanabeba mawe, wanateseka, wanachapwa kila siku, akasema naenda hiyo.
Nachagua gani? Chagua hiyo. I'm choosing that. And it is by faith. A humble leader. Ndio maana Biblia ikisema hutaipata mtu mnyenyekevu tena kwa uso wa dunia. Moses was truly what? Humble. Let us continue to look at Moses. Now, just like all of us, Moses was not perfect. He was not perfect. But he made deliberate life-altering choices not to be raised as royalty, but to serve his people, even though he identified as a what? As a slave. Tumesema Moses was not perfect. Tutaangalia ni makosa gani alikuwa nayo. Hakuna mtu duniani ni nani? Ni perfect. So what does this tell us? Choosing to be a slave over royalty. What does this tell us about leadership and Moses? By faith. Tumeshinda kusema ni by faith. So faith causes leaders to make hard choices based on their external values. Kumaanisha imani inafanya viongozi wafanye nini? Waweze kufanya chaguo ngumu kulingana na situation yenye wako kufanya nini? Wako. Sometimes as a leader you need to make hard decisions. And it is by faith that you make a hard decision. See, we are parents. Sometimes you need to make a very hard decision to discipline that kid very well. Kwetu babangu alikuwa anakuchapa alafu anakuambia unajua nakupenda ndio maana nakuchapa. Sasa wewe unashangaa mapenzi na hiyo uchungu kuna venye haifanye nini? Haiendi pamoja. But it is a hard decision. The hardest decision ever that God had to make was to give up his own son. Hapo ndo ilikuwa imefika. Imagine mtu akwambie peana mtoto wako. Si hata wewe unaweza sikia uchungu. Imagine yeye ilibidi amepeana nani? Mtoto wake. Unajua tunaonanga Mungu ako rahisi, ati ilikuwa rahisi kwa it was not. Imagine Mungu akiona mtoto wake analia Eloi Eloi kwa msalaba na hawezi msaidia. Just for the sake of you and me. For God so loved the world that he gave. Alipeana. Na si mara moja. When Jesus was in the Garden of Gethsemane, ilikuwa imeshaanza kuwa ngumu mpaka damu inakuwa ni sweat inatiririka ikiwa damu. Akaenda kwa magoti akaambia Mungu, if there is a chance uchukue tu hii kitu utoe. Huyo ni mtoto analia nani? Analilia babake. Kama kuna there is another way, unitolee hiki kikombe cha nini? Unitolee hiki kikombe. If there is any, ana plead, if there is another chance tunaweza okoa hawa watu. Just for you and me. So you see, God had two options. Save his son, save you and me. He chose you and me. That was his first time. Again, Jesus on the cross, he is crying, Father, why have you forsaken me? Upande moja alikuwa na mimi na wewe, upande mwingine alikuwa na mtoto wake. Akachagua nani? Akachagua mtoto wake. This serious God who chose you and me, akikwambia obey and live, alafu wewe unakataa kusikia. Do you know how serious that matter is? Hapo unaona kama kuna jokes. Yeye alikuchagua wewe, akaja mtoto wake. As a leader, he made a hard decision. Why can't we all also make this hard decision? We either obey or live, or do what? Disobey or perish. He made a choice as a leader, he made a hard choice just for you and me. Kuna mtu anaponyoka this decision. If he made a decision, he who is who? God made a decision, whether you or his son. Do you think wewe utatoroka decision yako? Whether obey or disobey.
Moses made a hard decision as a leader. Akachagua kukuwa nini? Kukuwa a slave, just so he could lead his people. This is Moses. He chose eternity rather than pleasures of the world. Angesema mimi siwajui, in fact mimi si nyinyi mlinilea, si ndio? Angesema hivyo, aseme wacha mimi nibaki hapa kwenye kuna raha za dunia, hakuna mateso. Lakini Musa alikuwa anajua kuhusu Yesu na akasema anamchagua Yesu. True leadership often chooses suffering over ease. True leadership chooses suffering over ease. Uongozi wa ukweli mara nyingi unahitajika kuchagua mateso kuliko nini? Raha. We kama kiongozi ukiambiwa kiongozi please serve wa kwanza, unasema hapana. In fact nyinyi wote servini wa kwanza, mimi kiongozi ndio nitakuwa nani? Wa mwisho. Chakula ikiisha unasema bora nyinyi mmefanya nini? Mmekula. Mmeshiba, mimi niko nini? Niko sawa. That is what leadership demands. That is true leadership. Leadership demands that you keep your eyes focused on God. Weka macho yako kwa nani? Kwa Mungu. The reward may not come now, but it will come eventually. For Moses, he had hoped to go into Canaan, but upungufu wake ukafanya asiingie nini? Canaan. But walikuwa wameongea na Yesu. Miaka baadaye Yesu akafanya nini? Akamkujia. Kama hamjui, Moses saa hii ako mbinguni. Sisi tukikufa hatutaenda mbinguni. Hata Moses hakuenda mbinguni direct. Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe alifanya nini? Alimzika. Ukienda kwa kitabu cha Jude, hapo ndo utapata venye anafanya nini? Anaendewa. If you read the book of Jude, you will see the angel fighting with who? With the devil for the body of who? Of Moses. This is the reward that came what? Later. Even for the rest of us, tutakufa. Lakini zawadi yetu itafanya nini? Itakuja baadaye. That is true leadership. In leadership, usi expect zawadi hapa. Expect zawadi yako wapi? Mbinguni. That is true leadership. Let us continue to look at Moses. Tumeangalia Moses as a servant. The Bible says in Hebrews chapter 3 verse 5. We get there, we say amen. Hebrews chapter 3 verse 5. Inasema, as Moses certainly was faithful. Are you there? Hebrews chapter 3 verse 5. Moses was faithful as a servant in God's house, bearing witness to what would be spoken by God in the future. He was what? He was faithful. Moses alikuwa mwaminifu kwa nyumba ya nani? Ya Mungu. Moses is anakuanga described as the servant of who? Of God. Anakuwa described as mtumishi mwaminifu. This is who Moses was. He did not use his position to build his own kingdom. Angeconvince hao wana Israeli awaambie nyinyi sasa mimi ndio kiongozi wenu. Tuachane historia nani? Ya Mungu. Mimi ndio ninawaongoza. But he did not do that. Instead, he was a steward, a servant, a faithful minister of God. He was a what? A steward. Moses alielewa hii cheo amepewa si yake. Ni ya nani? Ya Mungu. Yeye amepewa tu afanye nini? Ulinzi. Yesterday kwa stewardship tulisoma hii that vitu si nani? Si vyetu. Sisi tu ni wanani? Walinzi. Na Moses alielewa hivi na akawa the best steward he could. Alichunga watu wa Mungu, aka make sure wamefika wapi? As far as possible venye wameambiwa waende. Wakitaka maji wanakuja Moses, Moses anaomba. Moses was so faithful that Alirisk maisha yake ya baadaye for the people of Israel. Wakati Yesu alikuwa amechoka na wana wa Israeli, akaambia Moses, songa kando uone venye nitafagia hawa watu. Akaambia Moses, wewe fanya nini? Songa kando uone venye nitafagia nini hawa watu. Moses akasema sisongi. In fact, kama unataka kutoa majina zao kutoka kwa kitabu cha uhai, nitoe wafani wa kwanza. Are you ready to risk like that to protect the people you're leading? Ama wewe ungesema in fact ndio hao, fagia one after the other. Lakini yeye aliambia Mungu, mimi sifanye nini? Sisongi. Ukitaka kuangamiza, niangamize wa nini? Wa kwanza. That is true leadership. Being the sacrifice. Moses interceded. Si mara ya kwanza, alishinda akiombea dhambi za Wanaisraeli. Je, unaombeanga dhambi za watu wenye wako nyuma yako? Elders in the house, do you pray for the sins of your church members? Do you know that is your duty as an elder? To pray for the forgiveness of sins of your church members. Choir director, unaombeanga dhambi za wanakwaya wenzako? Unajua hiyo ni kazi yako. Kazi yako ni kwa maombi yako we mwenyewe. Unakuja kando unasema Mungu tusamee. In fact, samea kama kuna wenye wametenda dhambi wafanye nini? Wasamee. Wazazi, a father and a mother, si ndio? Job, the book of Job inatuambia ilikuwa tabia ya nani? Ya Job, kila siku kuoffer sacrifice in paying for repentance in case mtoto wake amefanya nini? Amefanya makosa. Parents, do we pray for the sins of our children? Mtoto ni mdogo, in fact ajuangi kama amefanya nini? Fanya makosa. Yeye anakimbia kimbia tu hivi, anajua hujui ni makosa gani amefanya. Wewe kama mzazi ni jukumu lako kumwombea mtoto wako, make sure amesamehewa dhambi zake. Huyo mtoto si wako, ni Mungu amekupea ufanye nini? Umchunge. Na kwa majukumu lako moja ni kuombea dhambi za nini? Za mtoto wako. Do we do that? Do you pray for the sins of your children? Usinijibu. Hiyo ni yako, hiyo ni kati yako na nani? Na Mungu. But know that God is a God of accountability. God will question you. I gave you children and you didn't pray for their sins. You didn't teach them how to pray, to confess. So what does this tell us about leadership? You are not the owner, you are a steward of what God has given. Wewe si mwenyewe, wewe ni mwangalizi wa kile Mungu amefanya nini? Amekupa. Faithfulness is more important than fame. Uaminifu ni muhimu kuliko nini? Umaarufu. That is what leadership tells us. Through the eyes of who? Of Moses. Leadership is a testimony to something greater than yourself. Uongozi wako ni shuhuda wa kitu kubwa kuliko nani? Kuliko wewe mwenyewe. Moses pointed the people of Israel to who? To God. Hata wewe kama kiongozi, kazi yako ni kupoint watu unaongoza kwa nani? Kwa Mungu. Lengo si kujijenga kupitia uongozi, bali ni kuelekeza watu kwa nani? Kwa Kristo. Hebu rudieni hiyo. Lengo si kufanya nini? Kujijenga. Ni kufanya nini? Ni kuelekeza watu kwa nani? Kwa Yesu. Now, Acts chapter 7 verse 37. Acts chapter 7 verse 37. The Bible says, Acts chapter 7 verse 37. Kifika hapo, sema amen. Acts 37, Acts chapter 7 verse 37.
The Bible says, "This is that Moses who said to the children of Israel, the Lord your God will raise up for you a prophet like me from your brethren. Him you shall hear." Hii Bible verse inatuambia Moses alikuwa a type of Christ. Hii mtauliza mwalimu wenu wa prophecy awaambie type na antitype ni nini, sawa? Lakini wewe jua Moses was a type of who? Of Christ. Moses alikuwa mfano wa nini? Mfano hata hii nini haiweki vizuri. Musa alikuwa kivuli cha nani? Ya Kristo. Unajua kivuli inafanana lakini si haiko exact, si ndio? Lakini inafanana tu na nini? Na the real object, si ndio? So Moses alikuwa kivuli ya nani? Ya Kristo. So, je, wewe kama kiongozi, wewe ni kivuli wa Kristo? Uonyeshe na upoint watu kwa nani? Kwa Kristo. Moses was a type of Christ. And that is what Acts inatuambia. Moses was a type of what? Of Christ. There are many people who are types of Christ. Oh, tumesema ni nini? Ni kivuli. Just foreshadowing the what? The Christ to come. Hiyo ulizeni mwalimu wenu wa prophecy alafu mtamshinda, si ndio? Si amekuwa akiwaambia vitu kubwa kubwa. Hata nyinyi mwambie mnajua type na nini? Na anti-type. Alafu mnamwambia waelezee ni nyinyi mnampima tu. So Moses was a prophetic picture of who? Of Christ. Moses led the people out of Egypt. Jesus was to lead the people out of what? Of sin. That's why Mungu anaendelea kusema, anatukumbusha vilivyo nilivyookoa watu wa nani? Wa Misri. Hata nyinyi ndio nitafanya nini? Ndio nitaokoa. So your leadership is not about you. Ni sawa, wewe ndio kiongozi, wewe ndio tunaona, lakini wewe unafaa kuwa nini? Kivuli cha uongozi wa nani? Wa Kristo. Kumaanisha unafaa kuwa as close as possible to who? To Christ. Venye Kristo anapenda kanisa ndio unafaa kufanya nini? Kupenda kanisa na watu unafanya nini? Unaongoza. Next, you should point people to Jesus, not yourself. Tumesema hapo uelekeze watu kwa nani? Kwa Yesu. This is not about you. This is about who? Christ. Wewe tumesema tumekuweka hapo kama nani? Kielelezo. True leadership is leadership like Christ, sacrificial and servanthood. We've given very many examples of how Christ was willing to love the what? The church. Tunasema Christ loved the church even unto death. Wewe kama kiongozi, hao watu unaongoza, can you die for them? Moses alisimama akaambia Mungu, mimi nimeapa kama unataka kuangamiza hao watu nikuwe wa nini? Wa kwanza. Wewe kama kiongozi uwekwe mbele ya watu wako, utakuwa willing kuangamia wa kwanza? Ama utasema wewe Mungu, kila mtu ajilete kwa Mungu peke yake? Kila mtu abebe msalaba wake? Hapo sasa unajitenganisha. Wewe kama kiongozi, can you stand in front of the people you're leading and say, I am willing to be sacrificed for what? For these people. You know one thing about us Kenyans, nimekuwa nikijiuliza. Sisi ndio tunagombana, tunasema kuna uongozi mbaya Kenya. Lakini sisi wenyewe tukiwekwa hapo kwa hiyo cheo, nothing will change. Wewe leo unasema yeye ni kiongozi mbaya, tukikuweka leo hapo hivyo, what better can you do? Utafanya nini yenye yeye hajafanya? Ndio tuseme yeye ni kiongozi nani? Mbaya. Before we point fingers at bad leadership, what better think? Ni nini mzuri yenye wewe unaweza fanya yenye yeye hajafanya nini? Hajafanya.
Can you become an even better what? Leader. A lot of people questioned the leadership of Moses. Even his own brother and sister. Let us be careful when we question the chosen leaders of who? Of God. Moses na Aaron walikipata. Walipewa nini? Ukoma, leprosy. At that time hiyo ndio ilikuwa kama cancer, eh? Sasa hizi ni cancer ndio tunaogopa sana. That was like cancer. Lakini sasa hiyo unaona tu vidole zako zikikuliwa mpaka zinafanya nini? Zinaanguka. Miriam had to experience leprosy outside the gate of the camp for pointing fingers at God's chosen what? Leaders. Before you point at a leader, useme huu elder by the way anakuanga aje? How does this elder think? Before you question that, remember that is a God chosen what? Leader. Wacha yeye apambane na Mungu. Kama amefail kwa uongozi wake, wacha yeye apambane na nani? Na Mungu. Wewe just speak out where you need to speak out, but don't point fingers at God's chosen what? Leaders. Let us continue to learn from Moses. Si Moses ako na lessons mingi sana about leadership. If one day God makes me a leader, I pray to be a leader like Moses. Lakini Moses hakuwa hivi. He was not good at first. Hakuwa mzuri mwanzo. Wakati aliitwa, aliitwa Exodus chapter 3 verse 10. Si mnajua the burning bush? Nani ajui hiyo? Ndampeleka real time class. Hata real time ni kidogo. Hiyo nampeleka baby steps. Aende afundishwe the burning bush alafu arudi. Aha. Exodus chapter 3 verse 10. Come now therefore I will send you. This is God speaking to Moses. Anamwambia wewe ndo nimekuchagua, wewe ndo nakutuma kwa nani? Kwa Pharaoh. You bring me my people. You bring my children out of what? Israel. Oh, you bring my children of Israel out of Egypt. God called Moses clear and direct. I want you to come and I want to send you. Every leader is sent by God. You should know that every leader is sent by God. And I keep saying nothing is an accident. We inakaa accident kwako, lakini kwa Mungu he is in control of what is happening. And God chooses his leaders. This is personal. Kwa maana Mungu anasema, mimi mwenyewe Mungu ndo nafanya nini? Nakutuma. Leaders are part of God's mission. Moses akatumwa, akaambiwa enda. Tuangalie pingamizi la Musa. Musa akaanza kusema haki Mungu, mimi ni nani? Who am I? Who am I that you may send me? Leaders wengine tukiwachagua wanachukua mic wanakuja mbele. In fact ni mimi tu ndo nilikuwa, hakukuwa na mwingine, ni mimi tu mnakuanga nayo, ni mimi ndo naweza wasaidia, hakuna mwingine mnachagua. Lakini Moses alijihumble akasema, who am I that you should send me? Ni nini niko nayo? Who am I that you should send me? That shows the humility of what? Of Moses. But kwa Moses ikapita mipaka, akaanza kujishuku, akaanza kupeana nini? Excuses. Unaambiwa ake utakuwa elder wetu, unaona aje? Anza kusema mimi hata sijaisimama hapo mbele ya pulpit, sijaifanya kitu kama hiyo, chagueni tu mtu mwingine. Ukiomba elder, hapana, ni wewe tu tumeona. Alafu unaanza kusema mimi hata nilibatizwa last week, siwezi kufanya nini? Siwezi kuwa elder. Mimi hata siongeangi kizungu, siongeangi kinini, siongeangi, siwezi kuwa nini? Elder. Mimi sivaangi suti, siwezi kuwa nini? Elder. Mimi nakuanga busy. Kwanza hiyo, I'm busy, I'm usually busy, siwezi kuwa nini?
Elder. We have so many excuses to run away from what? From leadership. Just like Moses. Moses alianza, who am I? Showing humility. Lakini akaanza na nini? Na excuses. Lakini ajui anaongea na nani. For every excuses, Mungu alikuwa na nini? Na solution. Twende hapo kwa hiyo excuses za Moses. Exodus. We go back to Exodus chapter 4. Tuone excuses za Moses na venye Mungu anamjibu. Exodus chapter 4. Tuanze verse 10. Moses alisema, Moses said to the Lord, "Pardon your servant, Lord. I have never been eloquent, neither in the past nor since you spoke to your servant. I am slow of speech and tongue." Verse zingine zinasema, I am a what? I am a stammerer. Moses akaanza, hapana. Mimi siwezi fanya nini? Siwezi ongea. Niko na nini? Niko na upungufu. I am slow. Unaambia Mungu huwezi ongea. This is very funny. Unasikia venye Mungu anamwambia, ni nani alikupea hiyo mdomo uko nayo? Who gave you the mouth you have? Who do you think you're talking to? Unaongelesha mtu mwenye alikufanya nini? Alikupea hiyo mdomo yenye unasema iko na upungufu. Ni mimi nilikupea hiyo nini? Mdomo. Nikitaka naweza kuundia mdomo gani? Ingine. Hao wenye wanakuanga na excuse, I'm too busy to come to camp meeting. Mungu anakuambia hiyo biashara uko nayo ni mimi nilikubariki. Na kama ndo inakufanya usikuje camp meeting, naweza chukua ukuwe free kukuja camp meeting. Do you want God to handle you like that? Juu sasa kama inakufanya busy, hiyo pesa mingi yenye uko nayo ama hiyo kidogo yenye unasema uko nayo, hata hiyo kidogo ni mimi nimekupea. Na kama hiyo kidogo unasema ni kidogo sana huwezi toa tithe, wacha tu nichukue yote. Juu kama kidogo huwezi toa tithe, wacha nifanye nini? Let me take all of it. It is proving that you don't deserve it. But God does not call the qualified. He qualifies the what? The called. Unafika kwanza venye uko. Sema tu mimi ndio mimi, niko wapi? Niko hapa, nimekuja hivi. Alafu sasa ndio tunaanza kudeal na maneno ya qualification. Si huyo ni boss mzuri? Kwa boss wengine tunaambiwa interview kwanza, kuja na makaratasi zako tukuone kama uko nini, uko qualified. Mungu anasema we kuja kwanza, alafu sasa ukishafika ndio nikishakupea kazi ndio tutaona kama uko fanya nini, uko qualified. And if you're not qualified, I will make you what? Qualified. Just come the way you are. So that is the way the Lord is saying, I know you cannot be a good obedient servant. We kuja tu venye uko, hizo zingine tutafanya nini? Tuta handle as we go on. I will teach you obedience. Just come. Don't say, I cannot obey. Just come the way you are. Nikiwa high school tulikuwa tunaogopa hiyo phrase sana. Come the way you are. Ulikuwa unalala hivi kwa loka, alafu mwalimu anatokea kwa dirisha na kuambia come the way you are. Kuja tu hivyo venye ulikuwa unalala, alafu unapewa nini? Punishment. Kuja tu hivyo na nini? Na dhambi zako. But God is saying, come the way you are, I will fix everything. That is our key verse in our theme, si ndio? God is saying, if you are willing to just come. Sina, come reason with me. We kuja tu hizo na dhambi zako zenye ni nyekundu, mimi nitazifanya nini? Nyeupe. God is reasoning with us and telling us, come. Kuja tu hapa na hiyo excuses zako zote na busy schedule yako yote, we kuja, we will fix things as we what? We go. You think you're a bad parent, come the way you are, I will fix. I will teach you how to be a good parent.
You think you're a bad wife, you think you're a bad husband, come the way you are. We will fix things as we go. You just come. That is what the Lord is telling us in our leadership of our families, in the leadership of our church. Come the way you are. The Lord is in the business of fixing things. We kuja, atakutengeneza mbele. So this is what he told Moses. Wewe kuja, mimi ndo nilikuumbia mdomo. I can make you another one. And he does, he gives him, anamuitia nani? Anamuitia brother yake Aaron, akue mdomo yake. So the Lord is saying, if you cannot obey me, but you are willing, as in, if you're willing to obey, hajasema obey, amesema if you are what? Kama unataka tu kuobey, si lazima ukuwe una obey. We taka tu kufanya nini? Kuobey. We taka tu kufanya nini? Kutii. Taka tu na ukuje. Taka ukuje, nitakufanya nini? Nitakufanya obey. That is what the Lord is telling us. I have run out of time. But tomorrow we'll still continue to look at part 2 of Moses. But namalizia nikisema Moses knew his weakness, but he still came with his weakness before the Lord. The Lord says, I know you are not a great speaker. Let's go back to our verse, verse 11. The Lord said to him, who gave human beings their mouth? Who makes them deaf or mute? Who gives them the sight and makes them blind? Is it not I, the Lord? Verse 12, now go, I will help you speak and teach you what to say. The Lord, once he chooses his leaders, he gives them what to say. Usiende kusema maneno yako kama kiongozi. Sema maneno yenye umeambiwa ufanye nini? Useme. God uses imperfect people for perfect work. Mungu anatumia watu wasio wakamilifu kufanya kazi nini? Kamilifu. Don't let your weakness stop you. It does not drive you to what? To God. Usiruhusu udhaifu wako ufanye nini? Ukuzuie kuja kwa nani? Kwa Mungu. God's power is made perfect in your weakness. Isn't that what Paul told us? Paul anatuambia, in my weakness, that is when God's power is made what? Perfect. So you just come the way you are in your imperfections. We kuja tu hivyo venye uko. Mungu hataangalia imperfections zake. As long as I am perfect, Mungu anasema hivyo, I will make you what? Perfect. So come to God in all your weaknesses and he will make you perfect. There's a lot to learn about leadership of our homes and families from the story of Moses. Leo tumekuwa tukiangalia tu qualities zake. Nitamalizia nikiwaambia one of Moses' greatest weakness. Moses alikuwa na weakness moja ya hasira. He was very angry. And one day, one time, na hiyo hasira yake, he killed someone in his anger. He thought killing someone would be protecting his what? His people. But hata watu wake wakamgeuka wakamuuliza, kwani unataka kutuua kama venye uliua ule mtu jana? So what is your weakness? Je, unakuanga mtu wa hasira? Watu wanajuanga huyu anakuanga mtu wa hasira. Come the way you are. The Lord is calling you to do great work with leadership, whether it is leadership in the church, leadership at home, leadership in your workplace, wherever you are. God is calling you for true leadership. And he is saying, come the way you are, I will fix the rest. You just be humble enough to know that I have given you this power and you will work through what? I'm working through you. That is what God says. I hope that these counsels of leadership help you in whatever leadership you are doing, whether you are an elder, A father, a deacon, a deaconess, a wife. Even a wife is a leadership role, sindio? Yeah. I hope it blesses you. Let us pray. Our kind and loving Master, who art in heaven, you have taught us through the eyes of Moses of what true leadership means. Tomorrow we'll continue learning more, but as of today, bless us, dear God. Bless us to be doers of your word and to change the way we have been handling leadership. Dear God, you have made a call and told us to come the way we are. Here we are, dear Lord. We give ourselves to you for us to use. We are imperfect, but we believe in our weakness. That is when your favor is made perfect. Now bless us, dear Lord, to go forth and be good leaders and be shadows and types of Christ's leadership. I pray for this, trusting and believing in Jesus' name. Amen.
Happy Sabbath.